Wa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta Muigai, mtetezi ya wanyonge, mjumbe wa Embakasi Central 2027. Na hii sitaki unidanganye chachukue, maybe naona ID. Hiyo sitaki. Hiyo ni siasa ambayo imefanyishwa Raila Odinga muda mrefu na mjampitisha kama rais. Mimi ningependa kuambia, nimesikia baadhi ya watu wa one term wakiwa pale maeneo ya Narok, na mmoja wao ambao wanadanganya watu sana, I'm sorry to say this, ya kwamba wengi wao wanatoka Mlima Kenya, na ameuliza kwamba Kenyatta Hospital kuna tatizo la matibabu, akasema capitation ya education pia imekatwa inapelekwa Ikulu. Wiki jana nilikuwa naangalia Citizen, nikaona zile pesa babangu Uhuru Kenyatta amevuja State House ni mingi kushinda ya William Samoei Arap Ruto, mingi sana. 2015, 2016, 2017, 2018, 2019, 2020, a lot of billion of money. Leo hii wamepangana kununua baadhi ya viongozi wetu ambao sisi wenyewe tunafuata hapa. Wao ndio wanaimba one term. Sifuna ni moja yao. Sifuna ni moja yao.
Hapo ni ukweli.
Mjumbe ya hapa pia ni moja yao. So muda sikwadanganya hapa. We know them. Gavana wa Siaya ni moja yao.
Kweli, hapo ni ukweli. Chui.
Senator Vihiga ni moja wao.
Umi wewe bwana, mulika huku.
Tunaelewana vizuri? Ndugu zangu, lazima tukubaliane sisi kama Mjaluo na Mluhya. Hatuwezi kuwa control na watu ambao wako na agenda yao fiche. Ndugu zangu, NYS iliibwa hapa. Aliyeiba NYS si Mjaluo, si Mluhya, si Mkalenjin, si Mpwani, si Msomalia, ila ni Mkikuyu.
Kikuyu.
Kikuyu.
Yeah. Sema yote.
Saa hii wamepangana, kuna watu ambao wamepangana, kuna watu wamepangana kwa jina ya kwamba zile project ambayo inafanywa na Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto ni mradi gushi, ni mradi ya kuvuja mali. Nataka nionye Mjaluo na Mluhya. Wakati William Ruto atajenga SGR ikanyage Malaba, mambo ya matatu na buses ya watu wengine tunafunga hiyo chapter.
Pesa! Chui! Chui! Chui!
Sema toboa.
Hiyo tunakuwa tumefunga hiyo chapter.
Kenya.
Toboa.
Na hao hao ndio wanasema ya kwamba William Ruto atajenga, William Ruto atavuja. My friend, kama pesa ilikopwa kujenga SGR from Mombasa, na si Mombasa town, nje ya Mombasa, na haijafika Nairobi, imefika Machakos, na ikapiga kona ikaelekea Kajiado na ikaingia Narok na ikaenda kule Naivasha. Ndugu yangu, lazima pia William Ruto pia ajenge hiyo, apeleke huko Malaba. Hata kama ni ng'ombe nitapanda, wacha ng'ombe ipande hiyo SGR.
Kabisa.
Toboa siri.
Hatuwezi kukua brainwash. Mimi nataka kuuliza wale watu vijana wetu ambao wako one term, Linda ground.
Ah, kinasonga.
Ndugu zangu, na Linda mwananchi wote wako sawa. Pia kwa William Ruto pia wanachukua pesa, siku sitawawacha, niko nao. Ya kwamba watu ambao ni wanalinda mwananchi, kama ameshindwa kuzungumza kwenye bungeni, sasa hapa nje anakuja kuzungumza nini?
Yes.
Kwa sababu jukumu ya mbunge ni kupeleka motion kwa bunge kusema ya kwamba naona mambo ya afya tuliweka pesa hili, lakini wananchi wanalalamika. Ni waziri wa afya kuja hapa aulize maswali. Hawafanyi.
Hafanyi.
Hawafanyi.
Hakuna, ni kulala. Wanalala.
Then wanasema linda mwananchi. Ndugu zangu, Mjaluo na Mluhya, lazima tupige siasa ya kufaidi jamii yetu. Gachagua hawakukosana na Ruto, mtu asikudanganye ndugu yangu. Hata leo hii William ampigie simu Ambie Gachagua nataka kumuona, ataenda bila hata
Kweli.
ataenda. But anakudanganya, amechukua Mjaluo, amechukua Mluya ambao wako na haja na pesa, wana haja na uongozi, wako haja na pesa. Sasa ndio wanakimbia na sisi, oh, mimi ndio Sifuna, mimi ndio nani? My friend, my fellow young people, young men and young women from Luo Nyanza na Western. Hii siasa ambayo tunafanywa na watu wachache. Rigathi Gachagua anafahamu ya kwamba William Ruto anarudi, anajua. Therefore, anataka kuhakikisha amalizane na Babu, amalizane na Sifuna, amalizane na Orengo, then wapange mambo ya 2032.
Kweli.
Hiyo ndio kitu wanatafuta.
Shawajua?
Then uko hapa unatuambia, oh, unajua mimi nafuata Linda Mwananchi. Hakuna Linda Mwananchi. The same Gachagua ambaye anaweka fuel kwa hao watu wetu walinda mwananchi. Gachagua alikuwa bungeni. Gachagua alikuwa naibu waziri, naibu rais wa Jamhuri ya Kenya. Ni siku gani Mheshimiwa Geoffrey Gachagua amezungumza tatizo ya Mluya na Mjaluo?
Hakuna.
Hakuna.
Sasa amechukua sasa watu wetu pia. Wewe uko hapo linda mwananchi, unalinda mwananchi, yeye analinda tumbo yake. Pesa ambayo anabeba na gunia milima Kenya, pia agawe vijana wetu pia wakule.
Kabisa.
Hapo.
Wasichukue pesa kwa kina Gachagua na kina Uhuru, wanaweka kwa nyumba zao, then wanataka vijana wetu waende kwa rali yao bure. Hatutakubali. Wale ambao wanafuata Linda Mwananchi, ambia hao viongozi wenu wa Linda Mwananchi awapee pesa. Wako na pesa wamechukua hapa Milima Kenya na gunia, wagawie pesa yenu.
Si ndio?
Si ati mnatuveka hapa Linda Mwananchi. Wewe unaenda unang'ang'ana au unatafuta unakomboa gari, unaenda kulinda mwananchi. Mwanasiasa amepewa pesa ya chopa, amepewa pesa ya Range Rover, amepewa pesa ya kulipa ground, amewekwa mfuko. Kwa sababu sisi wenyewe tunatumika. Linda ground. People like Gladys Wanga. Yule tulirogota sijui alitoka wapi na kina Raila Odinga. Yule ambaye anatuiba Suna East, Junet Mohammed.
Junet.
Pamoja kina Ponda Kaluma.
Nani?
Pamoja kina Millie Odhiambo Gesagesa. Pamoja na mbunge wa Rarieda Mheshimiwa Wakili Otiende Amollo. Imefika wakati mtuambie na kina Lucia Odhiambo, mkiwa na Rais William Ruto, na ajenda gani mnahusia Mheshimiwa Rais William Ruto? Ajenda ya tumbo yenu ama ajenda ya constituency yenu? Kwa sababu saa hii hawazungumzi tatizo Wajaluo. Wao pia wametuweka two term, two term, two term, two term, two term, na tumbo yao ndio wanatoa. Unafikiri wako na mimba ya mwezi 9? Wanatoa tu tumbo.
Wajinagi. Toka Bongato.
Wanatoa tumbo na kuna yale ambayo anafanya ambayo tunaweza ona kwamba kama wabunge wetu. Nimesikia leo hii, sijui ni jana, Mheshimiwa Otiende Amollo anasema ati kuna mtu anampangia ili yeye asichaguliwe mbunge Rarieda 2027. Otiende Amollo unaenda like yesterday, si ati unapangiwa.
Kabisa.
Unaenda. Kwa sababu wakiwa kwa bunge hawazungumzi tatizo letu. Mimi nauliza, tangu Raphael Tuju atoke, tangu Mheshimiwa Gumbo atoke, ni kitu gani Otiende Amollo amefanyia watu wa Rarieda?
Hakuna, kuna madharau.
Ni nini amefanya?
Madharau tu.
Tangu tuzike Mheshimiwa Otada Jakoyo, ni nini Elisha Odhiambo amefanya Gem constituency? Ni nini amefanya Gem?
Hakuna. Hakuna.
Ndugu zangu, lazima tufanye siasa ya kufaidi jamii yetu.
Wa Kenya. Hey.
Na nataka kuambia Gladys Wanga, usijifiche nyuma ya Mheshimiwa Raymond Omollo na miradi ya Mheshimiwa William Ruto.
Hey. Hey.
Utakuwa accountable tukikuuliza pesa ya Homa Bay County 8.8 every year.
Eh.
Utasimama utuambie mimi hii pesa nilikuwa nimetumia hapa.
Hey. Hapo.
Hiyo tunakubali. Junet Mohamed. Junet ndio mtu wa kwanza kusimama juu ya gari kutukana Gachagua. Hiyo ndio kazi Junet anajua. Matusi ni namba 1 Luo Nyanza. But maendeleo zero.
Hakuna.
Mheshimiwa Junet Mohamed, hatutakubali sisi kama jamii, wewe kazi yako ambayo tumekusaidia kukua kule refugee kwetu, unaanza matusi na maendeleo tuoni.
Kubweka bweka.
Wewe ni minority leader. Ni biashara gani unafanya na Ruto yenye tuoni sisi? Ama mnafanya biashara wewe na Ruto, sisi hatuoni Suna East. Hakuna maendeleo Suna East ambayo tunaweza kuona kwa Mheshimiwa Junet.
Hebu mwambie.
Pesa nyumbani.
Toa yeye.
Junet, Hakuna Raila Odinga ambaye alikuwa anakushikilia. Therefore, ukijaribu kujipendekeza kwa Rais William Ruto, hautapata lako. Na hii nataka kuambia His Excellency William Ruto, usijaribu. Rais William Ruto, usijaribu kiprotect kiongozi wowote wa Luo Nyanza.
Usijaribu. Hey.
Usijaribu.
Hapo.
Usijaribu mheshimiwa.
Hebu mwambie sijaribu.
Usijaribu.
Sijaribu.
Kila kiongozi auwe governor, MCA, mbunge, senator, women rep, Ruto, wacha wabebe msalaba yao.
Hey. Yao.
Hao watu wametutumia muda mrefu kwa jina la Mheshimiwa Raila Odinga marehemu. Raundi hakuna Raila Odinga. Therefore naambia William Ruto, tafuta kura yako kama rais wa Jamhuri wa Kenya kule Luo Nyanza. Mtu asikudanganye kwa nyuma yao. Yule mtu ambaye unasamini, fuata PS Omolo, wewe ndio ulimpea kazi na tunaona kazi yake.
Yeah. Hapo sawa. Hey.
Fuata PS Omolo ndio mtu ambaye unaweza shika mkono. Hao ambao wamepigiwa kura, usijaribu kumtetea mtu yote Mheshimiwa Rais. Wacha tupambane na hao watu, kwa sababu hao watu wanachukua pesa CDF, wanachukua pesa county, haionekani William Ruto.
Wanakula.
So mtu asikudandie koti lako. Wacha tupambane hao. Jambo la mwisho, nimeona juzi zile miradi ambayo inafanywa Kenya mzima, 47 county, 290 constituency. Ndugu zangu, kuna watu ambao wanatoka milima, si Wakikuyu wote. Kuna some goons, some thugs, some terrorists ambapo walikuwa wana hold ofisi hapa chini ya William Ruto. Hatukunaona biashara ya kujenga mabarabara ikifanywa. Right now, tangu Mheshimiwa Tandi Meli apewe kama chair budget, karibu 290 constituency barabara zinawekwa, 3500 kilomita inapigwa lami chini ya uongozi wake kama chair budget. Tunauliza Ndindi Nyoro, umekaa hapo mwaka moja na nusu, tutajie kilomita ngapi imepigwa lami wakati ulikuwa chair budget ya taifa la Kenya?
Hapo sawa.
Hapo tunataka kukuuliza. Kwa sababu hiyo sio siasa ya kwamba tunajipendekeza. Tunataka kujua kama Mheshimiwa Tandi amemanage kuweka pesa ya kupiga lami zaidi ya 3500 kilomita katika 290 constituency, 47 county. Ndindi Nyoro kama chair budget, former chair budget, yeye pesa zake alikuwa anapeleka wapi kama sio kwao peke yao?
Mwambie.
Lazima tukuwe na viongozi ambao wanajali wa Kenya. Atandi Meli amechaguliwa hapo na Ruto, sio ya kufanya maslahi ya Wajaluo, kufanya maslahi ya uongozi ya kugawa rasilimali kwa niaba ya Wakenya yote. So lazima tukuwe na viongozi ambao wanatutetea. Mheshimiwa Spika, najua unasimama MCA, lazima nikupigie debe. 2027 usikubali kunyang'anywa tena tiketi ya ODM. Tafuta ile chama ambayo atakusikiza. Najua ya kwamba 2017 walikunyang'anya, I know very well. Na 2022 na wakakudanganya ya kwamba unakuwa nominated, hawaja kunominate. Therefore 2022 na 2027 tofauti. 2027 enda uchukue kiti ya niseme hii sema ama seme what? Wewe seme. Mtu asikudanganye kwamba hauna pesa. Tuko na pesa, pesa iko wetu lia, ninakwambia mahali tutachukua pesa.
Tuko nayo.
Pesa iko.
Hapo iko.
Nakwambia mahali tutachukua pesa.
Yeah.
Pesa iko, endia uongozi, unataka uongozi bora. Therefore, hata mimi mjukuu wa bunduki, juzi nilisema kuja hapa. Wewe pia unasimama Tasia Ward, Embakasi Ward, Embakasi Village, Embakasi Village Ward, si ndio? Kuwa na msimamo ya kwamba wakati unauza Natembeya, it is high time pia wanatembea pia kupea milioni ya kufanya campaign kwa sababu umemuuza muda ya kutosha.
Yeah. Uchukue. Chukua hapo.
Si kazi yako ni kuuza Natembeya na kuna kitu Natembeya anakusaidia. Akupee pesa usimame pale. Hapo sawa?
Hey.
Hapo sawa vijana?
Hey.
Tunaelewana vizuri?
Yeah.
Tunaelewana vizuri?
Yeah.
Nikimaliza nasema ya kwamba hata hapa si umesema kijana wenu anakuwa governor. Mimi simpingi, tutapatana kwa debe. Si umesema kijana wenu baba anakuwa governor.
Hey.
Si hivyo ndio mnasema?
Hey.
So akikuwa governor, kiti hili iweze kuwa vacant. Lazima tujipange.
Hey.
So mpe akuwe governor, Sisi tunataka mbunge ya Embakasi East chini ya Mheshimiwa Francis Muriithi, kwa sababu tunataka pesa mfukoni.
Yes.
Kabisa.
Hapo.
Hiyo ndio sasa tunataka. Mkisema kijana wenu anaenda Embakasi East 2027, tunataka mageuzi, tunataka pesa mfukoni chini ya Mheshimiwa Francis Muriithi, kwa sababu siasa ya umaskini hatutaki, ndugu yangu.
Yes. Mwambie. Hiyo ni ukweli. Hiyo ni ukweli.
Siasa ya umaskini tumekataa.
Eh?
Na hii ninasema ya kwamba sitakubali ya kwamba mtu anataka kuempower bunge la Jacaranda, mwingine anakuja kupiganisha bunge.
Tutaki.
Muriithi amewahi simama na bunge hili, amewahi simama.
Ndio.
So 2027 mimi naona ya kwamba yule mtu ambaye anafaa kupeleka Embakasi East mbele ni Francis Muriithi.
Muriri.
Asante, Mungu abariki.